Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kweli. Hata hii kukawia yote tu ni ile tu muda. Mungu nilimuona kweli, ilikuwa siku ya Alhamisi iliyopita, sio hii ya jana, hii imeisha hii, tulienda kwenye msiba ile ya nyuma. Nililala usiku tu nikasikia nimebadilikiwa, nilikuwa natoka kwenye sherehe, nikasikia nimebadilikiwa, lakini naanza kuona ni nini? Mimi siumwi, sina homa, sina chochote, sina. Sasa hii hali ni nini? Nikaingia nikaomba, nikaomba, nikakemea, nikavunja ile hali ikafanya nini? Ikatulia. Nikalala. Nimeshtuka kwenye usingizi. Ile hali yani kiasi kwamba sasa naona kama hata kutoka barabarani vimeshindikana. Nikikamata simu kila huyu asimpati, kila huyu. Nikasema hapa kitaeleweka, bora nifie barabarani, hata wapita njia waninyanyue. Naweza nikapata hata neema kumwambia nipeleke kwa mchungaji Baraka, kama itaikosa hiyo neema basi, lakini acha niende. Nikaa nimetoka ndani ya nyumba yangu najikokota, lakini napiga matango, nasikia wapi. Nikajikokota kufika hapo sheli, likakataa, mvua ikaanza. Nikasema Mungu, Mungu ninayekutumikia, Mungu naomba ufanye kitu. Kweli akaja kijana mmoja na bajaji akageuzia pale pale nilipo, akatoka kule mpaka kule nilipo, akageuza, nikamfanyia tu mkono. Ule kijana kaona, akatoka. Mama, kuna nini? Nikamwambia niko vibaya, nisaidie nipeleke. Naenda nyuma tu ya soko hapo kuna kanisa. Kwa yeye mwenyewe, kwa mchungaji Baraka, akasema hapo hapo, kama unapajua, unapajua. Haleluya, haleluya.
Amen.
Akanileta hapo, nilikuwa nishapigia simu mpendwa fulani, akanambia yuko nakuja. Nikamwambia acha, nimepata msaada hapo. Nikafika, akataka kunishushia hapa, nikamwambia hapana, nipeleke kwa baba. Kufika kwa baba niwaambia hata kutoka ndani ya bajaji kutoa mguu chini. Esther ndo nilaki ndo alikuwa karibu ya bajaji, nasikia kama nashindwa hata kutoa mguu. Nikienda nasikia naenda, nasikia ni nini? Nakemea, nakemea, nasema shetani wala wala, bado Mungu ametuweka tumtumikie Sayuni bado.
Amen.
Nikasema bado. Bado una, yani hiyo ni biti, hiyo ni machenga yako, ni zile kona zako, yani hapa hakuna kitu. Lazima goli tu itafungwa. Baba yangu, jamani, tuna baba mzuri.
Amen.
Yaani mwenye hajui usamani wa huyu baba, basi naomba uende ukapige magoti uombe Mungu akwambie. Kama uko na mashaka, nenda kamwombe Mungu wako. Mungu anaongea na kila mtu, atakuthibitishia baba tuliye naye ni wa namna gani.
Amen.
Aliponiwekea tu mkono kuniombea dakika, yani hata dakika ngapi sidhani. Yaani aliyeniona jinsi nilivyoingia pale na akaniona nimetoka mle, ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu shetani alikuwa alijipanga, lakini Mungu naye kumbe kwa upande wetu yani.
Amen.
Napenda kumshukuru kwa kuwa ameniponya, ameniponya na mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya nini?
Amen.
Kumtumikia.
Amen.